Shukuru Mungu sana kwa ajili ya wageni wetu 26 kutoka Switzerland ambao wanapanda mlima Kilimanjaro, na maandalizi haya yamefanyika kwa ushirikiano kati ya shirika letu la Compassion International Tanzania tukishirikiana na ofisi ya Uswisi ambao tumeshirikiana kufanya tukio hilo kuwa kufanikiwa siku ya leo. Na wageni hawa wanapanda asubuhi ya leo, mchana wa leo, na nia kubwa ya zoezi zima la kupanda mlima Kilimanjaro ni kwa ajili ya kukusanya fedha ili kuwasaidia watoto wahitaji katika nchi yetu ya Tanzania, na kipekee sana kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto kwa hapa Tanzania. Lakini pia lengo kubwa liliokuwa ambalo wamejiwekea ilikuwa ni kukusanya dola 260,000 kwa ajili ya kusaidia watoto na vijana katika nchi yetu. Lakini tunapozungumza sasa hivi tunamshukuru Mungu sana, tumeweza kupata kiasi cha dola 300,000 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania milioni kama 700 ambazo zitawasaidia vijana na watoto katika nchi yetu ya Tanzania.
And so we are only 23 now at this gate. And we were so happy that those persons, they not only trained hard to climb the Kilimanjaro, but they also raised a lot of money. And with this money, we will be able to support an additional 60 children living in extreme poverty through a sponsorship, through Compassion. And we will be able to support 300 women, pregnant women, or moms of small babies during a one full year.
So hello together, Jambo. I'm Manuela and I'm 20 years old from Switzerland. I'm so happy to be here in Tanzania, and we have the first day to climb the Kilimanjaro Machame route, and we raise so much money for children who are in extreme poverty, and we are so happy to do this walk up to Kilimanjaro, to do something against justice here and against poverty. So we are so hopeful that we can even raise some more money that children in need and moms with babies can be a part, and that they have a life that will be hopeful and
Kwa namna moja kuleta wageni tunashukuru, pengine zingine ambazo zipo kama zinafikiria kufanya hivyo zifanye. Hali ni shwari kama ambavyo mmeona, wageni wanaendelea kupanda na sisi tunajitahidi kuendelea kuboresha miundombinu, vituo, lakini pia kutoa huduma kwa wageni hao wanaokuja ili waende kuwa mabalozi. Kwa kupitia shirika la Compassion mimi binafsi kwa niaba labda ya uongozi wa hifadhi tunalishukuru, lakini pia kupitia labda ya vyombo vya habari hivi na wengine tusikia, basi wapate kushawishika na kuweza kushawishi wageni na kutuletea wageni.
Hii naweza nikasema ni neema au baraka kubwa kuweza kuwa na group kubwa kama hii kwa mwaka huu, kwa kipindi ambacho tumekipitia hapo nyuma cha almost 2 years toka 2020 ilipoingia Corona, hali ilikuwa ni mbaya sana, hasa kwa upande wa hii sekta ya utalii. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, utalii umeanza kurudi tena. Na kwa mimi toka mwaka 2020 mwezi wa 3 ilikuwa ndo kazi yangu ya mwisho, hadi leo hii ndo kazi ya kwanza, na kuweza kuanza na wageni 25 ni baraka kubwa sana.
Hazla Omar, Daily News Digital.